البصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninaihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa Allah. Madatuna fi yauma, mada yetu ya leo katika hutuba yetu hii tunatarajia kuzungumzia birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, mada hii ni muhimu sana katika jamii. Tunazungumzia muamala, utendaji kazi wa mwanadamu, vipi anaishi na wazazi wake wawili, vipi una mahusiano kutokana na mama yako na baba. Leo ndo mada inayozungumzwa. Kuna baadhi ya watu wanaishi lakini ana ugomvi na mama, mwingine anaishi lakini ana ugomvi na baba. Ni maisha mabovu sana katika mgongo wa ardhi. Ukiona mtu hapatani na mama yake mzazi, ukiona mtu ana ugomvi baina ya baba na mtoto, mtu huyu si rahisi kupatana na watu walioko nje. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala amemuweka mama katika nafasi kubwa baada ya kumtii Allah na kufuata maamrisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwingine anayefuatia ni mama. Ikiwa uko mbali na mama, uko mbali na baba, kumbuka katika dunia utakuwa na maisha magumu. Huna ndani ya dunia jambo lolote la kulifanya likienda kama vile unavyotaka. Katika hadithi ambayo wa fi riwayati al-Bukhari, hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari inaelezea kwamba siku moja alikuja mtu mmoja, ya arrajulu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah man ahaqqu nnas bihusni sahabati, ni nani mwenye haki katika watu ya kuweza mimi kumfanya rafiki? Anauliza huyu mmoja miongoni mwa watu alimuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ikiwa mimi nataka kumfanya mtu rafiki, nataka kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri, nani nimweke karibu yangu ili awe rafiki yangu mzuri? Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, ummuka. Mtume akajibu, mama yako. Kama kuna watu ambao kuwa unawajenga urafiki vizuri, unakaa nao vizuri, unawashughulikia vizuri katika makazi yaliyokuwa mazuri, basi mama yako mzazi. Thumma qala man, ikisha yule mtu akasema tena kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya mama mwingine nani? Qala, Mtume akasema ummuka, mara nyingine tena mama yako. Thumma man, ikisha yule mtu akamuuliza Mtume, ikisha mwingine nani baada ya mama? Qala, Mtume akasema ummuka, mama yako. Subhanallah, angalia mara tatu mtu anauliza, lakini taukidu inayokuja ya Bwana Mtume bado anahimiza kwamba mama yako mzazi ndio umfanyie wema na ndiye mama yako umfanye rafiki. Thumma man, Kisha yule mtu akauliza, kisha nani ya Rasulullah? Qala, mara ya nne Mtume akamwambia abuka, baba yako. Hadithi hii muttafaqu alaihi, kaipokea Bukhari na Muslim. Kuna tawili kwa nini mama akatajwa mara tatu kisha baadaye baba akatajwa mara moja? Kwa nini? Sababu inakuja. Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Hamalatihu ummuhu, amebeba mimba mama, mama amebeba mimba. Wahanan ala wahanin, tabu juu ya tabu, mashaka juu ya mashaka aliyokuwa anayapata, kwa sababu wewe ulikuwa ndani ya tumbo la mama yako. Wafisaluhu fi amain, na kulelewa kwako mwanadamu baada ya kuzaliwa, muda ya miaka miwili mtu analelewa, ni mtoto hajui kitu chochote ambacho kinachoendelea. Miaka miwili mtu analelewa. Ndugu zangu katika imani, fikiria ndani ya tumbo hayo, huo umri uliokuwa nao, kama kuna umri wa miaka 50, kama kuna umri wa miaka 25, ukumbuke kwamba ulikuwa tumboni. Wakati ambapo ulikuwa ndani ya tumbo la mama yako, kuna changamoto ambazo alizipata mama. Ilifika mahala mpaka mama chakula ule wali hauna ladha kwake. Ilifika mahala mama mpaka ile juisi ambayo unaokunywa au soda unaokunywa, basi wallahi hana hamu, hawezi. Ana ujauzito, anatapika mama. Kwa mara nyingine kadhofu, anaenda hospitali, anatiwa damu, anakaa muda mfupi mama yako, ikisha baadaye anarudishwa ndani ya hospitali, anaingizwa maji, bado mimba changa, bado mimba haijafika umri au haijafika miezi 9, mimba bado ndio inatunga. Mtume anasema yujmau, hukushanywa umbile la mmoja wenu, fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, katika tumbo la mama yake siku 40 aliyakuwa ni manii. Siku 40. Mwanadamu mwezi wa 4 ndo anatiwa roho, kisha baadaye anaandikiwa riziki zake, ajali zake, kila kitu, mkataba wote unaandikwa siku hiyo. Mimba inazaliwa kwa muda wa miezi 9. Kuna wengine wanazaliwa muda wa miezi 7. Kuna baadhi ya wengine wanazaliwa hata mimba inakaa mwaka mzima, kwa mujibu za akwali ya wanaochuoni, lakini kwa kawaida mwezi 9 ndo mimba inazaliwa. Ivute picha, fikiria wewe yale mashaka na tabu aliyopata mama yako, halafu leo unamjibu jawabu gani mama yako mzazi? Unamtolea maneno machafu. Kwa mara nyingine unamjali mkeo kuliko mama yako. Kwa mara nyingine rafiki yako ana thamani, kazi za rafiki yako unazifanya kuliko kumfanyia kazi baba na mama. Hata katika safari zako, subhanallah, mtu anatoka ndani ya safari anachukua zawadi, anachukua vitu vingi vya zawadi, vinamalizia kwa mkewe, lakini mama yake ana njaa yupo. Anajenga mtu nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ambayo ina mazingira mazuri, anatia tai kuanzia chini mpaka juu. Ukiangalia kwenye nyumba yake mtu mna mafeni matatu manne, nyumba inapendeza. Kila baada ya muda fulani anasarifu, anabadilisha rangi ya nyumba. Lakini nenda katika sehemu ambayo anakaa mama yake mzazi, kaangalie mvua ikinyesheleza mama inampata, jua kali mama linampata. Unafanya nini katika maisha ya dunia?
Vipi unamtunza mama yako? Kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala amekupa uwezo, alhamdulillah, unatembea na magari yaliyokuwa fahari, lakini watu wakimuona baba yako barabarani anatembea anaomba, maisha yako ni duni, yako chini kidogo. Watu wanaoneshana, mmemuona yule mtoto wake ndio yule anayeranda na gari aina fulani, halafu mtoto wake yule ana nyumba fulani, mtoto wake ana ardhi mahala fulani, lakini baba yake dhaifu, kachoka mtu. Subhanallah, vipi unamtunza baba yako? Vipi unamtunza mama yako mzazi? Maisha mabovu ambayo kuwa watu wanaishi. Allah anasema ndani ya Qur'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah tabaraka wa taala amekutoeni nyinyi ndani ya matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui kitu chochote. Leo hii inafika siku tatu mama yako hujawasiliana naye. Hivi kweli mtu anakaa kutwa nzima nyumba yake na nyumba ya mama jirani hajaenda hata kumsalimia? Lakini mtu anatoka anaenda kwa rafiki yake, mtu anatoka